Hi guys, welcome to my channel. Karibuni sana kwenye channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in au kuiona au kuview channel hii, tafadhali kitu cha kwanza usisahau kabisa kuwa pamoja na channel hii. Subscribe hapo tafadhali, please, I'm begging you. Unapo subscribe hapo na kubonyeza hicho kikengele, yani unamaanisha tuko pamoja. Utaendelea kupata kila ninavyofundisha hapa, utapata faida, tutashauriana and everything and everything, utapata faida wengine pia wanaokuhusu, kwa sababu kila video unaiona hapa usibaki nayo. Kila somo utakaojifunza hapa usibaki nalo peke yako, share na kwa mtu mwingine ili na yeye pia ajifunze. Asitaki tu kuhadisiwa, lakini vitu vya ukweli atavipata hapa. Nimekuwa nikiongelea vitu vingi sana ambavyo vinahusu Gulf, kusafiri na nini na kila kitu, lakini leo tuko nje ya mada kidogo tu, kama kwenye ushauri hivi kwa wale ambao washapata nafasi za kwenye kazi na nini na kila siku. Unataka kujua ni nini kinachoendelea? Hebu soma hapo chini inasemaje hiyo mada hapo. Ungana nami mpaka mwisho ili uweze kujua nini kinaendelea. Je, na washauri kitu gani kulingana na kichwa cha habari hapo. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami tangu mwanzo mpaka leo. Nawapenda sana, nawajali na wathamini. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Muhimu sana kwa wale wote ambao ni mara yako ya kwanza leo kuingia hapa. Karibu na karibu sana. Ili kuwa mwanafamilia, subscribe hapo. Yes. Karibuni, karibuni tena, karibuni sana. Kama mlivyoona hapo, kichwa cha habari au mada ya leo inasema, je, ni changamoto gani wanapitia mabinti au wale ambao wanakuwa wanafanya kazi Uarabuni wakisha kupata pesa? Ni changamoto gani au ni furaha gani wanapitia baada ya kupata hizo pesa? Ungana nami mpaka mwisho ili uone changamoto wanazopitia hawa mabinti. Yaani kama vile mtu ukiwa uko chini kabisa level fulani ya maisha hivi, alafu umeshaipata ile flus, wenyewe wanasema flus kwa lugha ya Waarabu, ina maana pesa. Wazungu wanakuambia money, money, money. Money. Akisha kupata pesa huyu binti anapitia changamoto gani? Sikiliza mpaka mwisho uone mabinti wanapitia changamoto gani. Cha kwanza kabisa wanapitia changamoto kwa wale ambao wameacha mahusiano nyumbani, ameacha mke, ameacha mpenzi, ameacha mtu wake ule wa karibu, anapitia changamoto kubwa sana kwa sababu huwa unaondoka uaminifu kupitia pesa. Kwanza wanakuwa hawaaminiani tena. Yaani yule binti anakuwa hamwamini tena yule mpenzi wake. Na yule kijana, yule kaka, yule mume wake yule anakuwa hamwamini tena mpenzi wake yule binti. Yaani kuwa umeshafika huko, umeshapata pesa, sasa hapo utakuwa hunitaki tena. Ukirudi nyumbani ukute mimi sina kitu, utakuwa hunitaki tena. Kwa hiyo changamoto inakuwa ya kwanza hiyo, mpaka kumkosa mpenzi wake au kumkosa mke wake au mume wake. Hiyo ndio changamoto ambayo wanapitia. Changamoto ya pili ambao wanapitia huwa inakuwa ni hivi, huyu binti akisha kupata pesa sasa, patamu hapo. Kwanza kabisa anakuwa na mipango mingi. Unajua mipango mingi, mipango kama yote ambayo mipango anapanga, nikipata pesa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Alafu baada ya hapo anajikuta anatoa pesa, anatoa, yani kuna watu watamtafuta, nimeruka hapo kidogo, kuna watu watamtafuta kumpa zile opportunity na nini, yani kama anachanganyikiwa fulani hivi. Kwa hiyo watampa opportunity, watamwambia kuna hicho, watamwambia kuna kile, anaanza kutoa pesa, anaanza kufanya hivi, anapewa miradi ya kila aina. Anajikuta ametoa pesa, ametuma, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo huwa wanakuwa wanapitia baada ya kupata pesa. Changamoto nyingine ambayo hawa mabinti sasa huwa wanapitia kisha kupata pesa, patamu hapo. Yaani wewe endelea kusikiza mpaka mwisho ujionee haya mambo. Ni kukutana na watu wa aina mbalimbali. Yaani wale marafiki wa zamani wale anawaweka pembeni, au huwa wanapotea wale marafiki wa zamani kwa sababu wanakuwa yeye yuko level fulani, unajua tena yuko majuu, yaani tofauti na zamani. Nadhani mnanipata hapo vizuri eh? Anapata marafiki wapya wenye level fulani, Kila kitu anakuwa ni kipya kwake. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto yeye, yani kukaa kwenye level fulani hivi ya sawa sawa kama vile kwa zamani inakuwa ni ngumu. Kitu kingine ambacho anapitia kwenye mitihani akishakupata pesa huyu binti sasa ni pale ndugu kumuona yeye sasa ni tajiri kwa wakati ule. Atapewa simu kama zote, yani zinapigwa simu, kuna hili kuna lile, yani shida zote za ukoo lazima ashirikishwe. Na kama akishirikishwa akasema sina pesa, haelewi, yani hawamuelewi tena hapo. Kwa hiyo inakuwa kwake yeye ni changamoto wale watu kumuelewa kuwa hana pesa, wakati huyo binti ana malengo yake. Kilichomfanya asafiri yeye ndo anajua. Ametaka aje atengeneze nini, ametaka afanye nini, ametaka apitie, yani yeye ndo anajua, lakini inakuwa ni changamoto ndugu kumuelewa sasa. Endapo atasema sina pesa sijui hivi, atakuwa haeleweki. Changamoto nyingine ambayo hupitia hapa, nitaongea baadhi tu, lakini drop a comment hapo. Wale wote ambao mnaelewa haya ninayosema, wale ambao mpo ughaibuni, naomba uweke comment yako hapo mwenyewe uone unapitia nini, tuambie. Share na mimi hapa. Una kitu chako unataka kushare na mimi ambacho unaona kabisa hichi kimekutokea au kuna mtu unamfahamu kimemkuta, usisite. Drop comment yako hapo, niambie nikutafute, tuongee, ulete hapa ili watu wote wajifunze. Changamoto nyingine ambao watu huwa wanapitia ni kutapeliwa kwa aina mbalimbali. Hapa ni papana, panahitaji yani muda. Nitakuletea video ya uchambuzi zaidi wa sehemu hii. Ni pale huwa wanatapeliwa kukutana na wapenzi wapya, na waacha wale wa zamani, na mpenzi mpya amekutana naye, mapenzi kama yote yanaanza hivi na hivi, mambo ni mengi, alafu anajikuta amepigwa pesa. Changamoto nyingine yani ni nyingi. Yani changamoto ni nyingi, lakini naleta baadhi. Changamoto nyingine ambayo hukutana naye ni watu kumtenga. Kwa nini nasema watu kumtenga? Namaanisha hivi, watu wanamtenga kwa wakati huo washakuwa na hizo pesa sasa, wanamuona wao ana pesa au na yeye ndio kashakuwa na pesa. Marafiki waliokuwa zamani wengi wao huwa wanajiweka pembeni, eti tu huyu mwenzetu sasa hivi ana maisha mengine. Anajikuta anakosa marafiki zake wa zamani, wanamkwepa bila sababu. Anakuta amewakosa tu wale watu wake wa karibu, wanajikwepa. Akisema watafute, wewe sio mwenzetu na siku hizi mwenzetu na maisha utatuelewa sisi. Sisi ndo kama hivi tena, sisi yani hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo anapitia. Baadhi tu nimewaletea changamoto ambazo anakuwa anapitia huyu binti akisha kupata pesa, ni kuzongwa, mambo kama hayo niliyokuambia. Una chochote unataka kuongea hapo, unataka kuuliza swali, please drop comment yako hapo ili uweze kufahamishwa na kuelekezwa, uone changamoto za watu ambao wanapitia wakishakuwa ughaibuni, changamoto zipi ambazo wanapitia. Fuatana nami kwenye hii video, angalia yote mpaka mwisho ili uone nilichokiongea chote, alafu utajifunza kitu hapo, utabalance sasa kuwa nikisha kupata pesa natakiwa kukaa kwenye mstari upi. Ushauri wangu, usibadilike, usimdharau mpenzi wako, usimdharau mumeo, usimdharau rafiki, usimdharau mzazi wako, mtu yoyote. Yani maisha yako ya zamani yasibadilike, yawe ni yale yale. Kama ulikuwa unaongea na watu kwenye simu, watu fulani ongea nao. Ulikuwa ukiwapigia simu, wapigie. Ulikuwa yani ukaribu uwe pale pale, lakini usizidishe mahaba tena kwa mahaba yamezidi. Hata nyinyi ambao mnakuwa mnamzunguka tena kwa sababu mwenzetu yuko majuu na nini na nini na nini, msimuelewe kuwa amekuwa ni milionea. Hapana, sio milionea. Kwa hiyo mwende sawa, msimtenge mkaanza, oh, manake siku hizi ana pesa, siku hizi no. Maisha hayaendi hivyo. Wewe ambaye upo ughaibuni ushapata pesa, usimdharau mwenzio ambaye bado hajaingia ughaibuni, mchukulie wewe na yeye hakuna utofauti, mpendane. Maisha tunaishi kwa kutegemeana, leo wewe, kesho yeye. Huwezi jua, maisha yanabadilika. Maisha ni kitenesi, Waswahili wanasema, kitadunda kwako, kesho kinadunda kwa mtu mwingine.